Yasikie, e Bwana,
Iye, e Bwana, nipandishe
e Bwana, e Bwana, uniinue
uwe imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana,
kwa imani milima, e Bwana,
nipandishe.
nakupa funguo. Unaweza ukawa uko chini kabisa kwenye maisha yako, uchumi umeharibika, hakuna kitu kinaenda, umekataliwa, lakini ashukuriwe Mungu anayemuinua mnyonge kutoka jaani na kumsimamisha pamoja na watu wakuu. Mungu kazi yake, specialty yake ni kuokota watu majalalani. Anasema mimi nimevichagua vitu vilivyo vinyonge ili kuviaibisha vile vilivyo na nguvu. Alimwambia Paulo, neema yangu ya kutosha, kwa maana uweza wangu hutimilika katikati ya udhaifu. Paulo akasema kuanzia siku hiyo nimegundua siri, nitakuwa najisifia udhaifu. Kwa nini? Anasema kwa sababu nikiwa dhaifu ndipo uweza wa Mungu unakaa juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema Bwana yu karibu na hao waliovunjika moyo. Mungu yuko karibu na watu ambao mioyo yao imepondeka kabisa na kuvunjika. Bwana Yesu asifiwe. Na specialty yake ni kuwapa nguvu wazimiao. Isaya anasema yeye huwapa nguvu wazimiao. Bwana Yesu asifiwe. Jambo gani limekuchosha? Jambo gani limekuchosha wewe? Jambo gani linakutisha? Jambo gani linakutisha? Kama mmoja yuko Kenya alisema, kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo, kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Liseme, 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 litaje, litaje, litaje. Kwa nini jambo,
Kwani
ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza?
liweza.
I want to encourage you in faith today. Nataka kukutia moyo kwa imani. Kitabu cha Kutoka sura ya 2. Nasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Biblia inasema mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana. Na alipoona ya kuwa mtoto ni mzuri, akamficha miezi mitatu. Alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katikati ya majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue atakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika majani. Akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Basi umbo lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, nenda. Yule kijana akaenda akamuita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, Naye akamleta kwa binti Farao akawa mwanawe, akamwita jina lake Musa, akasema ni kwa sababu nalimtoa majini. Bwana Yesu asifiwe. I'm teaching kuhusu nguvu ya imani katika utumishi, nafasi ya imani katika utumishi. Na kipekee ninamshukuru Mungu kwa sababu ni majira ya Roho Mtakatifu. Namshukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi Salome. Mungu akubariki sana mpenzi wangu, kwa sababu ya kitu alichofundisha kuhusu maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Imani ambayo haikusukumi kufanya maamuzi, hiyo sio imani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio imani. Imani lazima ikusukume kufanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi ya kutenda jambo fulani. Biblia inazungumza habari za huyu mama na haimtaji kwa jina hapo kwenye kitabu cha Kutoka, but we will see that woman, a very strange woman. Huyu mwanamke ni wa tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tu mtu mmoja wa Lawi akaenda akaoa binti wa Lawi. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mama akachukua mimba. At that time, wakati huyu jamaa amemuoa huyu mama, ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya kwanza kinamaliza na amri ya mfalme. Mfalme alishasema Israeli ni wengi, wana nguvu kuliko sisi. Haleluya. Na ameshaweka amri ya kupambana kuwamaliza. Ameshaweka wazalishaji akiwaambia mtoto akizaliwa mnyongeni. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto akizaliwa mnyongeni, kuna amri. Lakini Biblia inasema, inaeleza Mungu alivyofanya kupitia wale wazalishaji. Anasema walikuwa na hofu ya Mungu, kwa hiyo wakaacha kuua watoto. Mfalme akaona kuna shida bado, akatoa amri, mtoto yote atakayezaliwa mtupeni mtoni. Unajua akisema mtupe mtoni, wewe unaona ni kama walienda kumweka tu kwenye maji. Hapana. What he said practically ni kwamba mtoto yote atakayezaliwa lisheni kwa mamba. Bwana Yesu asifiwe. Anapowaambia mtupeni mtoni, anasema mtoto yote atakayezaliwa wa Kiebrania alishwe kwa mamba. Bwana Yesu asifiwe. Peleka kwa mamba, mamba ale chakula. Mtoto yote wa kiume akizaliwa, feed him to the crocodiles. Kulikuwa kuna amri ya mfalme ambayo imetangaza mauti kwa watoto wanaozaliwa, watoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Feed to the crocodiles. Na ukisoma kwenye stori za ancient Egypt, mamba alikuwa ni sehemu muhimu sana ya maisha yao. Some scholars wanaamini kwamba kulikuwa na miungu pia ambayo kwao mamba alikuwa ana represent miungu ya namna fulani. Bwana Yesu asifiwe. So anasema mtoto akizaliwa, it was feed him to the crocodiles. Wape mamba waendelee kuishi. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na amri, lilikuwa sio jambo la kawaida, jambo ambalo nchi imeshatangaza kwamba halitakiwi, sio kitu cha kawaida. Wazalishaji, wanawake wanaozalisha wameshaambiwa mtoto akizaliwa mnyonge. What I believe is that huyu mama namba moja hakuhitaji mzalishaji. Haleluya. Kwa sababu kama angekuwa na mzalishaji asiye na hofu ya Mungu, ina maana mtoto angenyongwa. Haleluya. So kama ni kuzaa, alizaa mwenyewe peke yake. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Alizaa peke yake, akajikaza, akazaa mtoto wake. Na Biblia inasema alipoona ya kwamba ni mzuri akamficha. I want to present the fact kwamba this was a very different woman. Hakuwa mwanamke wa kawaida. Alikuwa mwanamke very special. Biblia inataja wanawake wengi sana humu, lakini watu wengi tunapenda sana kuzungumza habari za Sara, habari za kina Rebeka na watu wengine, habari za Mariamu mama yake Yesu. Lakini kuna wanawake huku ni mashujaa kweli kweli, wametajwa kwenye Biblia humu ambao hawatajwi sana, lakini matendo yao walioyafanya, ukiangalia vitu vyao walivyovifanya, one of them, one of my favorite women walio kwenye Biblia is this woman. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 20, Biblia inamtaja kwa jina. Biblia inasema huyo Amramu, yule mtu mmoja aliyetajwa kwenye sura ya pili, jina lake anaitwa Amramu. Halo, kwenye sura ya 6 wanamtaja, anaitwa Amramu, na Amramu alikuwa ni wa kabila la Lawi. Anasema akamwoa Yokebedi. Huyu mama anaitwa Yokebedi, ndugu ya baba yake wa kabila la Lawi, naye Lawi kwa Lawi. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema naye akamzalia Haruni na Musa. So this is the mother of Moses and this is the mother of Aaron. Haruni na Musa walikuwa watoto wa mama huyu. Bwana Yesu asifiwe. You will think that is enough. Hapana, anaelezwa tena huyu mwanamke kwenye kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu sura ya 26. Bwana Yesu asifiwe.
I want to show this woman kwa sababu kuna kitu nataka nikuoneshe kuhusu imani. Praise the Lord. Kitabu cha Hesabu sura ya 26 mstari wa 59. Hesabu 26 mstari wa 59. Biblia inasema jina la mke wa Amramu aliitwa Yokebedi binti wa Lawi, ambaye alizaliwa kwake Lawi huko Misri. Na huyo Yokebedi akamzalia Amramu Haruni na Musa na Miriamu umbulao. So this woman, according to the Bible, alikuwa na watoto watatu. Mtoto wake wa kwanza hatujui wa kwanza alikuwa ni nani kati ya Haruni na Miriamu, lakini tunajua kulikuwa kuna Haruni, kulikuwa kuna Miriamu, kulikuwa kuna Musa. These three people, hawa watu watatu, if you want to understand kwamba this was a special woman, hawa watu watatu hawakuwa watu wadogo ati, hawakuwa watu wa kawaida ati, walikuwa ni watu wa tofauti sana. You are speaking of Aaron, mtu ambaye Mungu alimpaka mafuta kuwa kuhani mkuu wa kwanza, na Mungu akasema yeye peke yake, Haruni peke yake ndo atakuwa kuhani mkuu na uzao wake, mtoto wa huyo mama. You are speaking of Miriamu, Miriamu ambaye Biblia inasema mama yake alipoenda weka mtoto mtoni, yeye akasimama pale anangojea. You are speaking about mtoto aliyekuwa na akili ya kumwambia mtoto wa mfalme binti Farao kwamba unataka nikakuitie mama wa kunyonyesha, alafu akaenda kumuita mama yake. Bwana Yesu asifiwe. This is a woman who raised a daughter ambaye wakati amri ya mfalme imetolewa ya kwamba watoto wauawe, wakati mama ana take risk na katoto kake kakike na kenyeka ka take risk, mtoto akaenda kuwekwa kwenye safina akafichwa kwenye manyasi na kenyeka kakaa huko huko kanasubiria mamba wasile mtoto. Akili ilivyokuwa inafanya kazi, akili ilivyokuwa inachemka. Hatuambii kwenye Biblia kwamba mama yake alimfundisha hivyo, hawajasema. Bwana Yesu asifiwe. I want to believe kwamba ilikuwa ni akili tu ya yule mtoto mwenyewe. Haleluya. Binti Farao kamkuta mtoto analia, kamhurumia, chap chap kakawai. Unataka nikutafutie mama wa kunyonyesha? Akasema nenda, kakaenda kumuita mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Kakaenda kumleta mama yake. Kwa hiyo mtoto aliyekuwa anatakiwa kuuawa akarudishwa kwa mama yake kwa roho safi, akaenda kumnyonyesha kwa amani. Why? Kwa sababu there were two people waliokuwa tayari kufanya maamuzi magumu, ambao hawakujali amri ya mfalme, ambao hofu haikuwatawala, ambao walimwamini Mungu katika mambo walioyasimamia, imani yao ikawasukuma kuchukua hatua. Sema maamuzi. This was a very strange woman. Hakuwa mwanamke wa kawaida. Mama yake na Miriamu, ambaye ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, Miriamu alikuwa na sifa mbili. Miriam was a prophetess. Miriam was a worshipper. Mama mmoja, and then akaleta mtoto mwingine anaitwa Musa, who was a statesman and a deliverer. Alikuwa mkombozi kabisa, alikuwa mtumishi wa Mungu mwaminifu kuliko wanadamu wote. Mungu mwenyewe akamshuhudia akasema, watu wote nyinyi wengine manabii na nini, nitawaambia ndoto na nini, lakini sio Musa. You can't come close to Moses, you people. Musa naongea naye uso kwa macho, maana waziwazi simfichi, kwa sababu ni mnyenyekevu kuliko watu, ni mwaminifu kuliko watu. The father of the law. Mama mmoja ndani yake kabeba prophet, mama mmoja kabeba kuhani, mama huyo huyo kabeba nani? Priest, na mtu mwingine, na mtawala, na mkombozi Moses. Bwana Yesu asifiwe. A very strange woman. Lakini unajua ukisoma historia hapa inakufurahisha tu, unafikiri ni kitu cha kawaida, lakini let's go in the book of Hebrews. This is why I want to, nimezungumza kuhusu mambo ya imani. Kitabu cha Waebrania. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania sura ya 11. Amen. Mstari wa 23. Alafu kama una Biblia yako usome pamoja na mimi. Waebrania sura ya 11 mstari wa 23. Bwana Yesu asifiwe. Watu wapo humu kanisani? Mtu mmoja ananielewa ninachosema. Waebrania 11 mstari wa 23. Soma pamoja na mimi. 1 2 3, twende.
Rudia tena. One, alizaliwa kwa imani. Mbili, alifichwa kwa
Kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme.
Weka nukta, rudia tena. Kwa imani Musa alizaliwa kwa imani. Haleluya. Inasema kwa imani hiyo akafichwa miezi mitatu. Biblia inasema alifichwa kwa sababu wazazi wake walimuona kwamba mtoto huyu ni mzuri. They saw something. Kwa imani waliona kitu kwa mtoto. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa macho ya watu wengine Musa alikuwa ni mtoto wa kawaida tu. Kwa macho ya watu wengine Haruni alikuwa ni mtoto wa kawaida tu. Kwa macho ya watu wengine Miriamu alikuwa ni mtoto wa kawaida tu. But this woman alikuwa na macho ya imani. Alikuwa anawatazama watoto wake kwa imani. Na kama aliwatazama kwa imani, kuna kitu alisikia. Kwa sababu Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia huja kwa neno la Mungu. This was a woman who believed in God, who trusted in God. Alimwamini Mungu kwa moyo wake wote. Na alikuwa anajua kwamba kuna saa ukombozi unakuja na Mungu anaweza kufanya kitu. Yeye akafanya kwa sehemu yake, akasema haijalishi nikifa mimi, lakini a day is coming, my children will be delivered. Inawezekana mimi nikafa mtumwa, lakini sitakubali watoto wangu walishwe mamba. A day is coming, watatoka hapa. I'm telling you, kwenye jamii ile ile kuwa kuna wanawake ambao walizaa na watoto wao wakatupa mtoni ukweli. Lakini this one woman akasema no way, my child hawezi kwenda kuliwa na mamba. Biblia inasema kwa imani Musa alipozaliwa alifichwa na wazazi wake kwa miezi mitatu. Biblia inasema wala mama yule hakuiogopa amri ya mfalme. At a time ambapo kuna amri ya mfalme, na amri ya mfalme inatekelezwa mpendwa, amri ya mfalme inatekelezwa na vyombo vyote. Akisema Mama Samia hapa, watu wote wataamka kufanya kitu, lazima waamke. Kwani? Kwa sababu mfalme kasema. Mfalme anatunga sheria kwa neno, akisema amesema. Halo. Kwa hiyo haikuwa jambo rahisi kuficha mtoto. Ufiche wewe mtoto unafichaje? Hivi ushawahi kuona mtu kaficha mimba, kaficha mpaka na mtoto? Inawezekana kweli? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Halikuwa jambo rahisi. Lakini Biblia inasema kwa imani, kwa imani, kwa imani. Imani ambayo haikusukumi kufanya maamuzi magumu, hiyo sio imani. Imani ambayo haikusukumi mahali pa kuchukua hatua kusababisha mambo fulani yatokee kwenye maisha yako, hiyo sio imani. Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Imani ni mfumo wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni mfumo wa maisha, ni namna ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. It produces a way of thinking. Inatengeneza namna ya kufikiri. Namna ya kufikiri inazalisha matendo. Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Imani yote ambayo haikusukumi kufanya maamuzi yatakayoleta matendo fulani imekufa. Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Inamaanisha kwamba imani yako lazima izalishe mwenendo na matendo ya namna fulani. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. This woman, Biblia inasema akamficha mtoto wake. Akamficha. Why? Because she saw kwamba mtoto huyu ni mzuri. Ukisoma tafsiri ya ule uzuri ulioandikwa pale, sio uzuri wa sura. Ukisoma kwenye lile neno ukilichunguza sana, utakuta ndani yake linasema Musa alikuwa na nuru fulani. This woman saw light. Aliona nuru kwa mtoto. Aliona kitu fulani ambacho watu wengine wakiangalia hivi walikuwa wanasema tukafanana na baba yake. But she saw something bigger than kufanana na Amramu. Aliona kitu ndani ya huyu mama, aliona kitu kwa yule mtoto cha tofauti. Akakubali kuriski maisha yake, akakubali kupoteza kila kitu, akawa tayari kupoteza hata maisha kwa sababu ya mtoto huyu. Akasema hakuna namna. Na haikuishia tu kwake, hata mwanae, hata binti yake naye alikuwa tayari kupoteza uhai. Wewe usifikirie mchezo kumdanganya binti Farao. Halo, wewe unaweza kumdanganya binti Farao?
Naenda kukuletea mama wa kunyonyesha, afu naenda kumleta mama yake na mtoto. Is it easy? Bwana Yesu asifiwe. These were people of faith. Kwa imani Biblia inasema mambo hayo yalifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio anasema namshukuru Mungu sana kwa sababu ya kitu ambacho Mungu amempa mtumishi kukisemea. Maamuzi magumu. What is the basis of your decision? Wewe maamuzi yako magumu unayoyafanya, msingi wake ni nini? Unafanya hayo maamuzi kwa sababu gani? Nini kinasukuma hayo maamuzi yako? Is it shida, uhitaji ulionao, au ni jambo lingine lolote, au ni ushawishi wa watu? Biblia inasema huyu mama kwa imani akamficha mtoto wake. Wewe unapofanya maamuzi unafanya kwa sababu gani? Nini ni chanzo cha maamuzi unayoyafanya? Uhusiano wa imani ulionayo na maamuzi ulionayo ukoje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kiasi gani mawazo yako yanachochewa na imani? Kile ulichosikia kutoka kwa Mungu, kwa kiasi gani maamuzi hayo yanasababisha ya imani yako imesababisha wewe ufike mahali pa kuona vitu ambavyo katika hali ya kawaida watu wengine hawavioni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tunasema imani ni uhakika wa mambo yatarajiwa. Maana yake yule mama alipoona mtoto wake namna hii, something kicked in him, ndani yake, in her, kitu kikakiki tap. She saw things. Aliona vitu kwa mtoto vikasema hapana, hakuna namna mtoto atakuwa chakula cha mamba. Matarajio. Alikuwa anatarajia nini kutoka kwa yule mtoto? Akasema haina shida, hata kama mimi nitakufa nikiwa mtumwa, this one hawezi kuendelea kubaki hapa. I see an independent child. Namuona mtoto aliye huru, namuona mtoto ambaye yuko mbali na utumwa, namuona mtoto ambaye ameondoka kwenye hii kadhia ya uchafu na kila namna ya utumwa. No way. Bwana Yesu asifiwe. Wewe imani inakufanya uone vitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imani ni uhakika wa mambo unayoyatarajia. Kwa lugha nyingine, mama yule alikuwa anatarajia mambo. Alikuwa anatarajia vitu kuhusu watoto wake. Kuna mambo alikuwa anayatarajia kuhusu watoto wake, na alipowaona namna akasema no way, hawezi kuwa chakula cha mamba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. It was worth dying for. Kila alichokuwa anakitarajia kwa watoto wake kilikuwa ni kitu ambacho alikuwa tayari kufa kwa ajili ya hicho. Alikuwa tayari kupoteza kila kitu kwa ajili ya hicho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema wala hakuiogopa amri ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilizeni niwaambie nyinyi watumishi wa Mungu. Ni kitu kimoja kusema tunamwamini Mungu na ni kitu kingine kuonesha kazi zinazodhihirisha hiyo imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni neno moja kusema tunamwamini Mungu na ni neno jingine kwa matendo yetu kuonesha kwamba tunamwamini Mungu. Biblia inasema Mungu ashukuriwe, Mungu anayetushangiliza sisi katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Pigia mstari, sema kwa kazi. Haleluya. Kwa matendo, kwa vitu tunavyovifanya kila siku, in terms of how we want to take risk. Risk tunazochukua tunachukua kwa sababu gani? Tunayafanya kwa sababu gani? Biblia inasema God causes us to triumph. Mungu anatusababisha tuishi maisha ya ushindi kwa hizo kazi. Hizo kazi msingi wake ni imani. Kuna mahali zinaanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Msingi wake, foundation yake, where they come from? They come from the foundation of faith. Bwana Yesu asifiwe. Kazi zinaongea. Sema kazi zinaongea. Yesu alisema hata kama hamniamini mimi basi msianiamini mimi, lakini ziaminini hizo kazi basi. Haleluya. Aminini hizo kazi. Na watu wakamwambia sikiza, si hatuna ugomvi na wewe, kazi tunajua kabisa hizi ni za Mungu. Haleluya. Kwa kifupi, kuna mahali unaweza ukafika kwenye maisha watu hata kama hawakupendi, lakini wakiona mambo unayofanya sema hapana, huyu ni mtumishi wa Mungu. Hapana, haya anayoyafanya ni ya mtu anayemjua Mungu. Ni kweli mimi simpendi, ni kweli hisia zangu hazijisikii vizuri nikikaa naye, lakini hakuna ubishi kwamba kazi anayoifanya ni kazi ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua watu wanafundishaga sana kuhusu macho ya rohoni na nini na vitu vingine.
Lakini mimi huwa sipendaki sana kuanza kutafuta tafuta sana vitu. Huwa nasema mimi imani ndio jicho langu la rohoni. Haleluya. Sababu hiyo inasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. What I believe, I've seen it. Nimekiona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imani isiyo kusababisha uone vitu kwenye nyakati mbalimbali unazopitia, hiyo sio imani. Imani isiyo kusababisha uone vitu kwenye mambo ambayo Mungu ameweka mbele yako, hiyo sio imani mpendwa. Wewe umekuja hapa, what do you see here? Umekuja kutimiza ratiba. Unaona nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaona nini? Yesu alimwambia yule mwanamke Msamaria, mama, laiti ungelijua ni nani anayeongea na wewe. Laiti ungejua ni nani anayekuambia nipe maji. Hello. How will you know? Biblia inasema kwa imani twafahamu. Waebrania 11 mstari wa 3, kwa imani twafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa na Mungu na vitu vinavyoonekana vikufanyika kwa vitu vilivyo dhahiri. You came here, sawa, unakuja hapa unaona nini? I told you, Mungu yuko hapa. Amini tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali, ukifika mbele ya Mungu kama unajua yuko hapo, unafanya nini? Ukifika mbele ya Mungu ukijua yuko hapo, sasa umefika mbele yake, unafanya nini? Unaanza kuangalia watu wengine? Unafanya nini? Ukijua kwamba uko mbele ya Mungu ambaye anaweza kufanya lolote saa yoyote, anaweza kubadilisha maisha yako akakugeuza saa yoyote, akafanya vitu kwenye maisha yako vinavyoweza kusababisha matokeo ya kutisha. What do you do? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema kwa kuwa Bwana ni mwenye haki, yeye apendezwa na matendo ya haki, wanyoofu wa moyo watauona uso wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. It's one thing kuja kanisani na it's another thing to come here knowing kwamba God is here. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu kimoja kuja kanisani, lakini ni kitu kingine kabisa kuja kanisani ukijua kwamba Mungu yuko hapa. Ni kitu kimoja kumsikiliza mtumishi Nathan akihubiri, lakini ni kitu kingine kusikia sauti ya Mungu wakati mtumishi Nathan anahubiri. Imani, difference yake iko hapo tu kwenye nini? Kwenye imani. Wanaokuja katikati ya wiki niliwaambia mtumishi mmoja wa Mungu, Mungu ambariki sana, alifundisha vitu vizuri sana, Pastor Fred Msungu. Akaniambia Mungu huwa anaongea na watu kwa sauti ya watu waliowaweka juu yao. It touched my heart. Hainigusa moyo wangu. Akasema Mungu nisamee. Saa zote nilivyokuwa nikiwaangalia watu nasema ni mchungaji amehubiri, baada ya kujua kwamba ni Mungu saa hiyo anaongea na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu kimoja kunisikia nikiongea na wewe sahihi, na ni kitu kingine kusikia sauti ya Mungu akiongea na wewe. Tofauti yake ni nini? Imani. Imani. Bwana Yesu asifiwe. Imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo unayotarajia. Ulikuja kanisani unatarajia kusikia kutoka kwa Mungu au ulikuja tu? Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyekuja akiwa na matarajio ya kusikia kutoka kwa Bwana atasikia kutoka kwa Bwana. Na mtu aliyekuja tu mimi naenda kuabudu, atakuja naye ataabudu kwa sababu anajua Mungu yuko mbinguni, yeye anaabudu hapo. Lakini mtu aliyekuja anajua kabisa kwamba leo nakutana na Bwana, amekutana na Bwana. Praise the Lord. Kwa imani. I want to capitalize kwenye hichi kitu kuhusiana na mambo ya maamuzi alikuwa anasema mtumishi Salomo. Na kwa kuzingatia muktadha wa mambo ambayo tumekuwa tunaongea kwenye wiki nzima na ambayo tumejikuta tunayaongea sana siku za hivi karibuni. I want to submit to you God's people kwamba kuna mambo, ndugu zangu, lazima tuamue kwa moyo wa dhati kuyashindania kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuamue na kuriski vitu vingi. We have to contend for these things. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yokebedi alipoona Musa kuwa ni mzuri, alimficha wala kuiogopa amri ya mfalme. Ni mambo mangapi ambayo Mungu amekupa wewe ni mazuri na unayachukulia poa?
You don't spend time praying for those things. Mimi nitakwambia baadhi ya vitu ambavyo ni vizuri ukweli, ambavyo lazima sisi kama watu wa Mungu tupambane kwa nguvu zetu zote, kama ambavyo Yokebedi alimficha Musa. If it will take prayer, let's pray. Kama itahitaji ushauri tushauriane, kama itahitaji kufanya chochote tufanye, lakini hayo mambo tuyashikilie. La kwanza nakwambia mimi ni ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tufike mahali tukubali kwamba ndoa ni kitu kizuri mpendwa. Tuko kwenye dunia ambayo ndoa inapigwa vita sana. Ndoa inapigwa vita kweli kweli. Kila mahali, kila upande, kokote unakokwenda ndoa inapigwa vita. Ugomvi tu usiokuwa na msingi kwenye nyumba, unakuta watu wanagombana, ushetani tu umemuingia mtu, anaanza tu kuongea mambo ya ajabu ajabu, unashindwa kuelewa. It is a battlefield. Lakini ni kitu kizuri. Biblia inasema Yokebedi alipoona mtoto huyu ni mzuri, alimficha, hakuijali amri ya mfalme. Alikuwa tayari kupoteza kila kitu, but to fight for that. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu sisi tukilegea sisi, na bahati nzuri hapa watu wengi tulioko hapa, yani hatujakaa kwenye ndoa muda miaka mingi ya kutisha. Sisi tukilegea sisi na kuhakikishia hao watoto wanaokuja kina Joshua, kina Judith, kina nani hao, hawatakikuta hiki tulichokikuta sisi. Bwana Yesu asifiwe. We have to fight, we have to live the Bible way. Tuishi kama Biblia inavyosema. Ndoa tuione kama Biblia inavyosema. Macho yetu lazima yawe macho ya imani. Ndoa lazima iwe na kusudi zaidi ya vile ambavyo tunafikiria tu la mtu kuishi na mke wake. Hapana. Ndoa Biblia inasema ni kielelezo cha uhusiano wa Kristo na kanisa. We have to present that image by the way we live with each other, by the way we respect each other, by the way we treat one another. Bwana Yesu asifiwe. That is just one thing. Kuna mambo ambayo it is worth risking all to fight for that. Bora upoteze kila kitu, lakini hicho kitu upambanie kisimame. Kitu kingine ni maisha yetu ya ibada. It's our way of life. Ngoja nikwambie mimi kitu kimoja. Jamii yoyote ya watu huwa inatambulika kwa utamaduni wake. Bwana Yesu asifiwe. Am I making sense? Jamii yoyote ya watu huwa inatambulika kwa utamaduni wake. Bwana Yesu asifiwe. Jamii yoyote ya watu huwa inatambulika kwa utamaduni wake. The way they speak, jinsi wanavyovaa, jinsi wanavyoongea. Kuna kitu tunaita mila na desturi zao. Haleluya. Vitu vya kawaida ambavyo huwa wanavifanya ndio vinawatofautisha Wachaga na sisi Wanyakyusa na Wahaya na Wasukuma na watu wengine. Jamii yoyote huwa inatambulikana kwa utamaduni wake. Na imani hii tulionayo ya Kikristo, sisi kama jamii ya waaminio tunatambulika by our culture na namna yetu ya kuishi. Our culture is defined by the word of God. Utamaduni wetu sisi uko defined na nini? Na neno la Mungu, sio experiences za wanadamu. Utamaduni wetu uko defined kwenye nini? Kwenye neno la Mungu. Our way of life is detailed in here. We have to fight to preserve it. Kwa nini? Kwa sababu tusipopambana sisi kupreserve hicho kitu kwa imani, watoto wetu hawatakuja kukutana na hichi kitu. Bwana Yesu asifiwe. If we cannot teach our children the language of faith, tusipowafundisha watoto wetu sisi lugha ya imani, watoto wetu hao hawatakuja kuiongea. Tunazalisha kizazi cha watu ambao wapo katikati, watakuwa hawawezi kuongea imani, hawaishi imani ya Kikristo wala duniani hawako, wako hapo katikati. This is what happened. Unaposoma stori za wana wa Israeli walipotoka utumwani, kizazi cha watu kilizaliwa kwa sababu ya jinsi watu walivyoishi. Walikuwa hawawezi kuongea Kiebrania wala Kiyunani na lugha nyingine, wako hapo katikati, hawajulikani wako wapi. Na mtu yeyote ambaye yuko hapo katikati ni uwanja wa shetani. Shetani anawapitia hapo, atawakuta hapo katikati. Bwana Yesu asifiwe. It's either we teach our children to be children of faith au tuiachie dunia iwafundishe. These are things we need to contend for. Ni mambo ya kuyashindania.
Ni mambo ambayo yanatakiwa kuriski kila kitu kwa ajili ya hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Tusichukulie tu poa, yani tukajaribu kujifananisha na kila kitu. Haya ni mambo ya kuyashindania. Ni mambo ambayo yanahitaji jitihada kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo yanahitaji kufanya maamuzi magumu, sio maamuzi mepesi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Viko vitu vingi ambavyo ningekuambia ambavyo vinafaa kuvishindania. Ishindanie imani yako. Jitambulishe kama Mkristo. Be proud of your Christianity. Be proud of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Usitake kuwa average ukatembea watu wakakuona wewe ni average huko katikati hapo, yani ili duniani huko na wapi huko. Biblia inasema amueni leo mtakayemtumikia. Haleluya. Amueni leo, fanyeni maamuzi. I'm insisting kwenye maamuzi. But my point is maamuzi yako lazima yajenge kwenye msingi wa imani. Bwana Yesu asifiwe. You have to fight for that. Kwa nini? Kwa sababu kizazi kijacho kinategemea msimamo wako wa sasa. Watoto wetu wanategemea msimamo wetu wa sasa. Unajua sisi tuna mambo tunayoyafanya sisi sasa hivi tunaona mambo ya kawaida, lakini the very same things ndio zimefanya Ulaya Ukristo umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya mambo tunayoyaona ni ya kawaida sisi ambayo tunarukaruka nayo sasa hivi tunaona ni ya kawaida. These are the same things zimesababisha Ulaya waongee tena habari za Ukristo sasa hivi. Makanisa yamekuwa monuments. Siku hizi makanisa yanageuzwa na kuwa misikiti. If you go to Europe sasa hivi, imani inayokuwa zaidi kuliko imani nyingine yote ni imani ya Kiislamu. Kwa nini? They are living their culture. Wanaishi utamaduni wao. Katoto kadogo nakakuta kako hivi, lakini wamesha kafundisha jinsi ya kuvaa, kamefungwa hijabu, amefanya nini. Vitoto vinaenda kule madrasa vinapigwa hata kwa viboko, vinasomeshwa kushika yale maandiko, vinasomeshwa vidogo namna hii. These people, they mean something. Wanamaanisha kitu wanachokifanya. Wakati sisi wa kwetu wanaangalia TV, wakati sisi wa kwetu wanaangalia sijui nini. Go watch hivi vitoto vidogo vya wenzetu uone. Pigwa viboko mpaka kishike. Sio watoto tumeambiwa washike imani ya mitume hapa, washike. Na muamini Mungu Baba Mwenyezi. Si jamaa zangu ndo jana kumbe, yani nikagundua ni ndo wameanza kunisomea. Na muamini Mungu Baba Mwenyezi, alafu wana misimisi kibao. Nikasema nitawakunguta viboko mpaka iingie kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo lazima tukubali kupoteza kila kitu kuyashindania kwa sababu yana maana, ndio ametufanya tuwe na akili. Ndio ametufanya tuwe hivi tulivyo. Tusichukulie vitu poa. Unajua tunaishi kwenye maisha yani ambayo tuko average kabisa. Unajua kasome kwenye Biblia. If you can understand masharti ambayo Mungu aliwapa Israeli ya kuishi kwenye agano, utajua basi jinsi gani sisi tunapaswa kuishi kwenye agano jipya. Mungu aliwaambia watu, mtu akifanya kitu ambacho ni tofauti na mambo anayoagiza, piga mawe afe. Watu wajue kwamba hii ni matter of life and death. Tumesema leo ni siku ya kufunga, hajafunga, mkimkuta anakula, piga mawe mpaka afe. Ambaye hafanyi kile tulichosema tunatakiwa kufanya, piga mawe. Tena piga mbele ya watu wote, ili watu wote waogope, wajue kwamba this is a matter of life and death. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mambo ni ya kuyashindania. Mungu kawaambia usioe huko kwa watu wengine. Ukitaka kuoa, oa humu humu kwenu. Halo? Kwa nini? Kwa sababu wale wengine wewe wakija, ukishaoa huko moyo wako utatekwa, utafundishwa ibada nyingine, utafundishwa na mambo mengine, you will be average. Unatoka kuwa moto unarudi katikati ili usawazishe mambo, mapenzi yaendelee. Lakini ukiona mtu ananena kwa lugha humu, na wewe utakuwa hivyo hivyo. Kama ulikuwa baridi utapata moto. Beti itapigwa boost. Mungu kawaambia masharti magumu magumu kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. God was teaching us kwamba hichi kitu sio cha kawaida. Ukishakipata lazima ukishindanie. Hivyo wewe unajiuliza kwa nini watu walikuwa tayari kufa, wanauliwa, wanachinjwa, lakini hawakatai. Damu zao ndo zimesababisha sisi imetufikia imani hii. What are we willing to do? Sisi tukiambiwa vitu vidogo tu tuna malalamiko chungu nzima, maneno kibao. Ah, Bwana nini nani? Aliyekuambia ulokole ni mrahisi ni nani wewe? Aliyekuambia ulokole mrahisi ni nani? Yesu mwenyewe aliyeanzisha mambo ya wokovu aliuliwa live live. Tena kifo cha kikatili kabisa. Wanafunzi wake wengine wakachinjwa, wengine wakasulubishwa, katwa shingo kabisa. Watu wanaendelea kupiga pambio, wengine wamelishwa kwenye masimba huko, wanaendelea kupiga pambio. Halo. Sisi tumepokea neema hii kwa maumivu ya watu. Kwa maumivu ya watu. What are you willing to do? What are you willing to do? Hakuna matokeo yanayoweza kuonekana kwenye maisha yako kama hautakubali kufanya maamuzi magumu ya imani. Yokebedi alipofanya maamuzi magumu, Mungu akamreward. Alipomficha tu Musa, wakati anahangaika kumficha Musa, Mungu anamhangaisha binti Farao ajione alivyo mchafu, anaenda kuoga. Alipoendelea kupambana, wakati anachonga kisafina, Mungu anamwambia yule mama, ondoka, nenda mtoni kuoga. I'm telling you, kuanzia saa ile unapofanya maamuzi magumu ya kusimamia yale mambo ambayo Mungu amekuamini, Mungu naye anaanza kufanya namna ya kukufungulia mlango ili muujiza wako upate kuonekana. Kuanzia saa ile unapochukua hatua kwamba Bwana, haijalishi discomfort nitakayo experience sasa, lakini ninapambana kuhakikisha jambo hili linatokea, na Mungu naye anafanya njia, kwa sababu specialty yake ni kufanya njia mahali pasipo na njia. Mungu kamwambia Abrahamu, mchukue Isaka, Isaka mwanao umpendaye sana, ukamchinje, umtoe sadaka. Biblia inasema hakukawia. Kesho asubuhi alipoamka, kamtwisha mwanae mzigo wa kuni, kaanza mguu. Wakati anaanza mguu hivi kutembea, Mungu naye anaswaga kondoo kutoka huko mbinguni. By the time ameweka madhabahu, ananyanyua kisu, Mungu anamwambia mimi sikumaanisha umuue huyo, chukua kule kondoo. Kuna vitu unavisubiria sana kwa Mungu, lakini Mungu naye anasubiri ufanye maamuzi magumu. Kuna mambo unayangojea sana, oh Bwana nimekulilia muda mrefu, lakini Mungu anakusubiri uchukue hatua ya imani. Imani uiweke kwenye matendo. Imani iweke kwenye matendo. Ukubali kupoteza kila kitu, ukubali kuriski kila kitu, ili na yeye afanye kitu fulani. Anasubiri kuona, anasubiri kuona, anasubiri kuona. Bwana Yesu asifiwe. What are you willing to risk? Imani sio kuja kunena kwa lugha tu karabashonda nini nini hapa. Haleluya. Imani sio kuja kunena kwa lugha tu na kulia, mpendwa. Tumeshalia sana humu. Haleluya. Lakini ni wakati wa kuwa na matokeo. Kwenye kalenda yetu ya mwaka huu tumesema huu ni mwaka wetu wa kumtumikia Bwana kwa namna ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wa kutumika. And the foundation for that is faith. Unamwamini Mungu kwa ajili ya mambo gani wewe? Unamwamini Mungu kwa ajili ya nini? Simama kwa miguu yako. Unamwamini Mungu kwa ajili ya nini? And what are you willing to lose? Wewe uko tayari kupoteza kitu gani? Uko tayari kupoteza nini? Unamwamini Mungu kwa ajili ya jambo gani? Kwa imani, kwa imani, kwa imani yanawezekana. Kwa imani, kwa imani, kwa imani yanawezekana. Kwa imani, kwa imani, Kwa imani, kwa imani yanawezekana. Kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani yanawezekana. Kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani yanawezekana. Kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani yanawezekana. In the name of Jesus, I want to speak to you today. Wewe ambaye unamwamini Mungu kwa ajili ya jambo fulani, wewe ambaye unamwamini Mungu kwa ajili ya mambo ambayo unadhani ni magumu sana, nataka nikuhakikishie kwamba yanawezekana, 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 yanawezekana. Musa wako anaweza.